Niko mbele ya madhabahu haya kumshukuru Mungu na kushuhudia mambo ambayo amenitendea katika maisha yangu.
Wow.
Kwanza kabisa nilikuwa na changamoto nyingi kazini. Nilikuwa napata pesa na kupoteza. Mwaka 2019 nilipata losi ya 3,300,000. Na desturi katika ofisi yetu, mfanyakazi anapopata losi hata kama ni 500,000 laki ngapi, lazima kwanza unapelekwa kwanza Central.
Tro, unafungwa.
Yeah. Hakuna mjadala.
Umesikia hiyo eh? Umesikia hiyo eh? Ehe.
Lakini nilipopata losi, cha kwanza nilimpigia simu baba usiku, nakumbuka. Nikampigia simu nikamwambia baba, sielewi. Nimepata losi ya 3,300,000. Sielewi baba. Baba akasema, binti yangu, nenda nyumbani, kesho uje kanisani. Kesho yake ilikuwa siku ya Jumapili. Nikafika pale ibadani, nikakutana na apostle, akaniombea. Baada ya kuniombea akaniambia chanzo cha tatizo mpaka kupelekea mimi kupata ile losi. Akaniambia, binti yangu, chanzo cha tatizo lako ambalo lililokupelekea mpaka kupata hiyo losi na changamoto nyingi kazini ni mahusiano ulionayo sio sahihi, binti yangu. Nikamwambia baba, kivipi? Akasema kwamba mwanaume uliye naye ni Freemason, ni joka yule. Kwa kweli yani mimi sikumuelewa baba, kwa sababu yule kijana nilikuwa ninampenda, hakuna mfano. Kwa sababu tulikuwa tumeshapanga naye mambo mengi hadi kunioa, yani kila kitu. Kwa hiyo baba alipokuwa ananiambia vile, yani ilikuwa kama yani kitu kinaingilia huku, kinatokea huku.
Manake kichwa ngumu.
Basi baada ya hapo nilipigiwa simu na bosi wangu. Keti, uko wapi? Nikamwambia hivi bosi, nakuja. Akasema fanya haraka, hesabu zako haziko sawa. Nikamwambia sawa bosi. Nikamwambia baba, tafanyaje bosi huko ameniita baba, nafungwa leo. Akasema hivi, mwanangu, nenda kwa amani, nimeshakupa kibali, hautofungwa, nimeshapumbaza ufahamu wa bosi wako. Nikamwambia baba, amina. Nilienda kwa imani, nikafika kazini pale. Cha kushangaa, yani bosi alinikaribisha kwa upole hadi yani nikasema hivi, huyu bosi vipi? Basi nikakaa pale, yani tulikuwa tunazungumza yani kwa urafiki. Akasema sasa Keti, sign hapo, hilo deni tutakukata kwenye mshahara wako mpaka litakapoisha. Nikamwambia sasa bosi kweli? Nikarudi nikamwambia baba, nimeambiwa kwamba watanikata kwenye mshahara wangu. Akaniambia hivi, binti yangu, tutaomba maombi ya kulipeperusha hilo deni. Nikamwambia baba, inawezekana vipi? Akaniambia wewe kuwa na nini? Imani. Basi mimi katika maombi
Unasikia vizuri lakini? Au hujasikia vizuri?
yangu nikamwambia hivi, Mungu, siku deni langu likapeperushwa, takupa mshahara wangu wote, sitatoa hata 100. Na sikumwambia baba, nikakaa kimya. Yani hiyo ni nadhiri yangu mimi na Mungu wangu. Cha kushangaza nikakatwa mwezi wa kwanza. Nikasema hivi, huyu Mungu hanisikii. Mwezi wa pili, yani kama miezi mitano. Mwezi wa sita sikukatwa. Nikasema kweli ni mimi au? Basi nilikimbia moja kwa moja ATM, nikadraw pesa yote. Sikumwambia mama, sikuambia wote pale nyumbani. Na tulikuwa tuna shida. Nikakaa kimya. Nikakimbia moja kwa moja mpaka hapa kanisani, baba hayupo. Nikamfuata kwake. Nikamwambia baba, nilimwambia Mungu nisipokatwa deni langu, mshahara wangu wote nakutolea wewe. Baba hakuamini, akaniambia binti yangu, kweli? Nikamwambia kweli baba. Nikamkabidhi pesa yote pale. Nilipomkabidhi akaniombea, akaniambia nenda na amani. Nikamwambia sawa baba.
Shukuru. Wafanyakazi wenzangu wakawa wananiuliza, Keti, umewezaje kupenya kwenye hili? Sababu tunavyojua unapopata losi unafungwa, lakini we haujafungwa. We Keti mchawi wewe, unapuliza wewe. Nikamwambia hivi, mimi mganga wangu ni Yesu. Akasema au unatembea na mkurugenzi? Nikamwambia mimi na wazungu wapi na wapi? Mimi rangi nyeupe waga yani sipendi kabisa. Akamwambia hivi, wewe unatembea na bosi Samio. Nikamwambia hapana. Basi afu cha kushangaza tena nikapandishwa cheo. Nikatoka kwenye ukeshia nikawa shop manager. Yaani hapo ndio wakaamini mchawi kabisa. Wakasema hivi, yani wewe unapuliza huyo mganga wako huyo tupeleke. Basi na mmoja kama kuna binti mmoja alishakuja hapa anaitwa Alistidia. Nadhani leo hajaja naye, tunafanya naye kazi huko. Basi baada ya hapo kazi zangu zikawa ziko vizuri. Sasa changamoto moja iliyobaki kwenye mahusiano na ile chuma ulete. Nikaja nikamwambia baba, nimemaliza hili deni lakini bado yani napata pesa sijui zinapoenda. Ukaniambia hivi baba, ukaniambia hivi, binti yangu achana na huyo mwanaume. Nikasema hivi, huyu baba huyu Yani kabisa Justin wangu kabisa, hapana. Siku moja nikawa nimelala nikaota ndoto Justin yani amebadilika, amekuwa joka kubwa, afu tumelala naye.
Mwanaume huyo.
Nikamhadisia mdogo wangu Gertrude, nikamwambia kwamba kuna ndoto moja nimeiota iko hivi na hivi na hivi. Akamwambia kamwambie baba. Nikakaa kimya, baba wala hata sisi kukuambia, najua ikija tu utaniambia kwamba achana naye huyo kaka. Nikamwambia hamna, hii ndoto tu. Basi kuna siku yani niliugua, niliumwa, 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 niliumwa. Nilipopelekwa hospitali nikaambiwa kwamba nina madonda ya tumbo. Sasa mimi nikasema hivi, madonda ya tumbo yametokea wapi? Hadi nikapewa dawa, nikaanza dozi. Lakini kadri ninapokunywa zile dawa, yani mwili unaisha, yani nakuwa sina nguvu. Basi hiyo siku nikaamua tu nikajileta tu mwenyewe kanisani hapa. Nilipofika hapa, baba aliponiangalia tu akasema mbona kama naliona joka liko hapa. Akaanza hapo hapo na kunifungua. Kadri anavyonifungua naona yani bonge la joka, nakwambia hivi, yani kama linataka kunimeza vile. Bonge la joka kubwa kweli. Nikamwambia baba nisaidie joka, joka, joka hilo. Akaomba, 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 akalipiga, akalipiga. Akasema hivi, binti yangu umepona, sasa endelea na maombi ya mfululizo. Nikamwambia sawa baba. Sasa nikawa mara leo nakuja, kesho siji. Si unajua ile kwamba yani ukishaona umepona pona, unaona hapa tayari.
Mambo yamewini. Haina haja ya kwenda kanisani.
Kumbe wanatakiwa ufate masharti na vigezo. Basi baada ya hapo nikiwa nipo ndani, utashangaa mara joka hilo limepita pale. Hii nyumba vipi? Ina mauzauza nini? Mara unamwona tu mtu huyo, afu ghafla anapotea. Hadi nikamwambia mchumba wangu wa sasa hivi. Nikamwambia yes.
Mbona mchumba sawa. Twende.
Naambia kuna mauzauza nayaona. Akasema omba Mungu. Basi sasa au uko tu yani umekaa hivi labda uko unapika, yani kitu kinapita hicho. Basi
Nyumbani unaweza kuwa unapika alafu unaona kama kitu kinapita.
nyumbani yani kitu live. Sasa nikasema hivi, hii nini? Nikasema Mungu. Yani unakuwa kabisa hadi mwili unakuwa yani unasisimka vile. Basi wiki iliyopita baba kulikuwa kuna nanili hapa semina wiki nzima.
Basi baba akatangaza kwamba kwenye nanili hiyo semina kutakuwa kuna kufunguliwa mambo ya asili nini, yani kila kitu. Na akasema kwamba tuje na sadaka kwa ajili ya kuvunja yale matatizo yote ambayo yanayokusumbua. Basi nikabeba sadaka yangu siku ya Jumanne nikaja. Nilipofika hapa tulifunguliwa sana, tulifunguliwa mno. Na kipindi baba ananifungua,
Nani alikuwepo Jumanne? Yes.
kipindi baba ananifungua nikamuona nyoka wa rangi ya kijani.
Mnamkumbuka eh?
Yaani amejikunja, kasimama kaweka hivi kichwa hivi. Alafu ananirushia mate.
Anakurushia mate.
Ehe. Yaani baba nishike joka. Yaani natamani sasa baba ndo afanyeje? Anisaidie.
Yule nyoka alikuwa ana sura ya nani?
Yaani namuona kabisa mpenzi wangu Justine aliyopita.
Mpenzi wako Justine.
Next ex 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 boyfriend. Basi baba ndo akaniombea, kata joka, kata joka, piga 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 piga, likavunjika likaisha.
Likavunjika. Pigie makofi ya shangwe.
Lilivyoisha toka hapo sijasikia tena kuumwa tumbo, sijasikia mwili kuchoka, sijaona yale tena maluelue ndani kwangu hakuna. Zile ndoto za ajabu ajabu sijui majoka joka manini hakuna.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Sijaona.